Nilikuwa sinywi chai, sasa nakunywa chai.
Nilikuwa sina baiskeli nyumbani na baiskeli.
Ni wananchi wa kata ya Ikola, halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi, wakieleza furaha yao kwa kupata mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na serikali kupitia halmashauri kwa vikundi vya wanawake, vijana na walemavu. Kwa kuwa eneo lao lipo mwambao wa ziwa Tanganyika, wananchi hao wameona fursa ya kipekee ya kutumia rasilimali za ziwa hilo katika kujipatia kipato, ikiwemo uvuvi na biashara ya dagaa na samaki. Wanasema kabla ya mikopo hiyo walikuwa wakikabiliwa na changamoto ya mitaji midogo, lakini sasa wameweza kuongeza uwekezaji na kujipatia maendeleo zaidi kiuchumi.
Majina naitwa Modestine Solumela, ni mnufaika wa asilimia 10 katika wilaya ya Tanganyika. Nimenufaika katika uanzishaji wa msingi na saizi nyumba yangu iko katika lenta. Najua wengi vijana katika kupokea huu mkopo, wengi huaga wanafanya starehe ambazo hazifai. Sasa kulingana na mimi nilivyopokea huu mkopo wetu huu, nimeweza kufikisha nyumba yangu katika sehemu ya lenta, na vile vile maisha yangu yamekuwa sio kama yale tena ambayo nilikuwa kipindi sijapokea mkopo. Unaona, nilikuwa sinywi chai, sasa nakunywa chai.
Kwa jina naitwa Priska Bruno Pondamali, ni mkazi wa kata ya Ikola, kijiji cha Mchangani. Mimi hapo nyuma nilikuwa nashindwa kujiunga na mkopo huu, lakini baada ya kuwa nimeona huu mkopo una manufaa kwangu, mwaka jana nimeenda nikajiunga, na mwaka huu nimepata pesa kama milioni 3. Sasa hivi nimenunua samaki, dagaa, nasafisha kupeleka mkoa wa Kigoma, Tabora.
Mimi kwa majina naitwa Dismas Hovyo Ruyobeza. Mimi ni mkazi wa Ikola. Niliposikia tangazo la mkopo wa halmashauri, kwa kweli nilishawishika sana, ikabidi niwashawishi vijana wenzangu. Na baada ya kuwashawishi tulikubaliana tukaunda kikundi ambacho ni cha watu watano, kwa sababu ya ukaaji wa hapa Ikola, kwa sababu ya ziwa hili, tukaona tutakapokuwa tumepata mkopo huo, sisi tunufaike na mkopo huu kupitia mazao yanayopatikana kwenye ziwa hili la kwetu la Ikola. Huu mkopo nimenufaika nao kwa sababu nilikuwa sina baiskeli nyumbani na baiskeli. Nyumba yangu nilikuwa sijapiga lipu, mpaka sasa nimepiga lipu kutokana na huu mkopo. Na isitoshe hata nimenunua shamba la kulima mpunga hekari moja kupitia mkopo huu.
Kwa upande wa serikali, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Reginald Craveli amesema kuwa kwa mwaka wa fedha uliopita wa 2024-2025 walitoa fedha kwa vikundi mbalimbali na kubaki na zaidi ya shilingi milioni 251 zitakazotolewa kwa wananchi katika awamu ya pili.
Mkopo kwa awamu ya pili tunaokwenda kuitoa sasa, hiyo milioni 251, tangazo lake tumeliweka kwenye tovuti, lakini tumeitangaza kwenye mbao mbalimbali za matangazo, ambapo tumeitangaza tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2025 na mwisho litakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2025.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amewataka wananchi kufuata utaratibu sahihi kwa kuunda vikundi na kuomba mikopo, huku akisisitiza kwamba rasilimali hizo zilizopo ni kwa ajili ya kila mmoja, ili mradi tu azingatie masharti.
Hivi karibuni tumeona na tunawashukuru ambapo wananchi wetu walitoa malalamiko kwa serikali kwamba hawapati mikopo, hawajapata mikopo ya asilimia 10 inayotokana na mapato ya ndani, hasa eneo la pale Ikola wanaojishughulisha na biashara ya dagaa au biashara ya mazao ya samaki katika ziwa Tanganyika. Sisi kama Tanganyika kwanza tunakubali kwamba biashara ya dagaa ni biashara ya kiuchumi na tunapenda sana biashara hii iweze kukua, sababu inaongeza kipato katika ngazi ya familia, inachangia kipato katika halmashauri, inachangia katika kukuza pato la taifa katika nchi yetu. Lakini unapofika kwenye suala zima la kupata mikopo, mikopo hii ina masharti yake, na kwa sasa mpaka vihakikiwe kikundi chako ni kikundi gani. Tumebaini kwamba akina mama hawa hawamo kwenye kikundi chochote ambacho wangeweza kuomba mikopo, lakini hata hivyo wangeweza kuomba mikopo akiwa Kigoma, wangeweza kupata pia, ila sasa kwa sababu watakuwa kwetu Tanganyika na wataendelea kuwa wenyeji pale, tutapata nafasi pia ya kuendelea kumwomba mkurugenzi aendelee kutoa elimu ya mikopo hii, Watu waifahamu, ili na umma wananchi wa Tanganyika uendelee kufahamu kwamba akina mama walio kwenye vikundi walioomba na kukidhi vigezo vya mikopo wamepata.
Kwa sasa maafisa maendeleo ya jamii wametakiwa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wote ili mikopo hii iwe chachu ya maendeleo ya kweli katika mwambao wa Ziwa Tanganyika na halmashauri kwa ujumla. Mimi ni Swaumu Katambo.